Wachungaji,
Wachungaji neno la Kiswahili, Kizungu ni nani?
pastors,
Oho, kumbe pasta wamefanyaje?
wamepoteza kondoo wao.
Ehe, mmoja wa kondoo wa pasta ni nani?
Mshirika.
Si wewe ni kondoo? Ama wewe si kondoo?
Ni kondoo.
Na mchungaji amefanyaje?
Amenipoteza.
Kwa hiyo sasa hivi umefanyaje? Umeona eh?
Eh.
Mtu aliyepotea siku ya mwisho anaenda wapi?
Jehanamu.
Unataka kwenda huko kwa sababu ya mchungaji?
Hapana.
Unaona eh? Sasa kama hutaki unafanya uamuzi. Unajua kwa nini mchungaji anakupoteza?
Ah.
Kwa sababu toa dada, toa ndugu, toa dada, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Mungu hapendi shilingi, Mungu anapenda noti. Wewe unatoa wako biashara.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
So pia Mungu dakika 5 alafu uende sasa ucheze na watoto.
Hata mbili inatosha tu basi, hata mbili peke yake, wacha tano ni mingi.
Hata dakika 2. Maliza maneno mbili tatu.
Tusimalize dakika yake, tusimalizie masaa yake.
Njoo hapa. Tusimalize. Wewe mimi najua. Najua ametoka kazini, amebeba ndizi, anapelekea watoto. Unajua hakuna kitu raha kama kuwa na watoto. Kwanza upate keti hapo karibu.
Kwanza ana majina ya manabii, anaitwa Danieli, majina ya manabii
Hebu mpatie Daniel kidogo nimsalimie.
anayo, anayo, anayo.
Daniel, hebu mpatie. Daniel.
Yes.
Kwanza ulikuwa unaenda nyumbani, nimekukatisha ghafla. Kwanza unisamehe kwa hayo. Umenisamehea?
Haya, nimekusamehe.
Asante. Mimi nataka tuzungumze kidogo. Mimi najua umetoka kwa kazi. Pressure ya kazi kule. Sasa nataka kaa pale kidogo, tuliza kwanza pressure ya kazi. Yaani nafsi itulie. Ukiingia kwa nyumba uone mama watoto na watoto, usiingie na pressure ya kazi. Uko umemalizia kwa hii uwanja. Unasemaje?
Asante.
Vizuri hivyo, si ndio?
Ni vizuri.
Haya, tuzungumze kidogo kama wazee. Unajua mzee, usitoke kazi direct unaingia kwa nyumba, hapana.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Unatoka kazi kidogo, enda na wazee, ongea nao kidogo, ile pressure ya kazi inarudi chini, ndio unaingia kwa nyumba ukicheka. Lakini ukienda direct utaingisha huko pressure ya kazini, unaanza kosana na watoto wakigusa remote, mnakosana bure, mama watoto huko akiangusha kikombe mnakosana. Ushaona? Sasa sisi Waislamu, dini yetu Uislamu, na sisi Waislamu watu wengi unajua wamekuwa hawatuelewi, wanashindwa Waislamu hii dini yao inafundisha nini, ina imani gani, ina mafundisho gani, kwa nini hatuijui? Kwa sababu tunakuja kwa mabarabara ili kufundisha dini yetu. Tuna mtume wetu ambaye anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mtume wetu. Ushaona? Na sisi mbali kwamba ni mtume wetu haimaanishi kwamba tunamwamini yeye tunakataa mitume wengine. Hapana. Waislamu wanaamini mitume wote. Tunamwamini Muhammad, tunamwamini Yesu, tunamwamini Musa, tunamwamini Ibrahim na mitume wengine wote tunawakubali. Lakini mimi naona nyinyi mnakubali mitume wote lakini mnambagua Muhammad. Sijui kwa nini. Kwa nini mnambagua Muhammad? Sababu nyinyi mna ubaguzi. Waislamu hawana ubaguzi, lakini nyinyi mna ubaguzi. Kwa nini mnambagua Muhammad? Huwa amewakosea nini? Amekula nini yenyu?
Sidhani kama tunambagua, lakini maybe kulingana na Biblia,
Ndio.
maybe hilo jina maybe pande yetu hatuna, unaona, lakini si eti tunambagua.
Oh.
Vile nyinyi mnamtambua, sisi pia kuna wale tunatambua.
Oh. Kwa hiyo kusema nyinyi ni kusema sababu ni hii, ni kwamba nyinyi muona mitume wametajwa katika Biblia zamani, muona wengi, lakini Muhammad hamjaona jina yake kwa Biblia kwa sababu hamumwamini ama hamumkubali. Ndiyo sababu, ama nimekuelewa vibaya?
Maybe katika Biblia haijaelezea nini, haijaelekeza vizuri sana kulingana na Biblia yetu vile iko, hatujaelewa huyo Muhammad vizuri ama matendo yake katika Biblia haijaelezwa vizuri.
Okay.
Yeah.
Hebu nikuulize.
Unajua biography ama autobiography?
Najua biography.
Autobiography ni nini?
Yeah, ni historia ya mtu vile alizaliwa, akaishi duniani, mpaka wakati amekufa.
Kaishi, akakaa, akakula, si ndio? Asante. Sasa uko na watoto ngapi? 5 ama 6? Mimi niko na 17.
Mimi niko na wanne.
4. Unatarajia labda kuongeza mmoja, labda Mungu akijalia, si ni kweli?
Maybe mmoja tu.
Mmoja tu. Huyu mmoja unaweza andika sasa autobiography yake?
Siwezi andika juu sijamuona.
Hujamuona? Oh, kwa hiyo mpaka azaliwe uone matendo yake ndio utaandika, si ni kweli?
Ni kweli.
Asante. Hata Yesu autobiography yake si imeandikwa baada ya kuzaliwa?
Imeandikwa baada ya kuzaliwa.
Ndio kina Mathayo, Marko, Luka na Yohana wakafanyaje? Wakaandika baada ya nani? Baada ya Yesu kuondoka, si ni kweli?
Yes.
Ehe. Sasa wewe unatarajiaje kwamba Muhammad autobiography yake iandikwe kwa Biblia na hali hajazaliwa? Inawezekana?
Hapo siwezi elewa.
Huwezi elewa nini? Kwa sababu kama huwezi elewa inamaanisha hivi kwamba inawezekana wewe ukaandika autobiography ya mtoto wako ambayo unatarajia utapata in future, hula hujapata sahi. Inawezekana?
Kama hujamuona ama hujampata huwezi andika.
Hawezi andika. Kwa hiyo na kwa Biblia pia usingeiona hiyo autobiography ya Muhammad kwa sababu alikuwa hajazaliwa, si ni kweli? Muhammad amekuja baada ya Injili ama kabla ya Injili?
Baada ya Injili.
Baada ya Injili. Amekuja baada ya Torati ama kabla ya Torati?
Baada.
Asante. Amekuja kabla ya Zaburi ama baada ya Zaburi?
Baada ya Zaburi.
Asante. Kwa hiyo kumbe amekuja baada ya hivi vitabu, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo inamaanisha hauwezi kuona autobiography yake kwa sababu hivi vitabu vikiwepo Muhammad alikuwa hajazaliwa, si ni kweli? Si ni kweli? Unaona rafiki yangu?
Yes.
Kwa hiyo hauwezi ukaona habari ya mtu ambaye hajazaliwa, lakini utaona habari ya mtu ambaye alizaliwa akafanya vitendo, masiku zake zikapita, baada ya kupita ndio hapo sasa unapata habari zake, kama vile ya Musa. Musa tunaona habari zake baada ya kwamba amefanyaje, yeye ashapita, vitabu vyake vinakuja, Yoshua anakuja na manabii wanatuonesha. Umeona? Ehe. Na vile vile unaona Ibrahimu. Ibrahimu unampata ameandikwa katika Torati, si ni kweli?
Kweli.
Kwa sababu Taurati na Ibrahimu, nani alitangulia?
Ibrahimu.
Ibrahimu alikuja mbele. Kwa hiyo Musa akaja akaandika habari za Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alifanyaje? Alitangulia. Ushaona eh? Sasa ukitaka habari za Muhammad haupati kule, unapata ndani ya Qur'ani. Sasa nyinyi tatizo yenu hata Qur'ani hamtaki kuisoma, mnaibagua. Mnaendaga huko mnadanganyana, pasta anakuambia usiguse Qur'ani, utarukwa akili. Uongo.
Kuna wale wanasoma.
Kuna na wewe ushawahi soma?
Ingawa mimi sijawahi pata.
Hujawahi pata?
Natamani kuipata niisome.
Haya, hebu leta fanya hivi, nataka kumpatia Qur'ani moja. Mwalimu, kuna Qur'ani kwa gari pale. Nataka kupatia Kiswahili haina Kiarabu. Saa ile utaingia katika Uislamu, sasa nikupatia Kiarabu. Hii nakupatia, nenda usome habari hizo. Ujue habari za Muhammad, ujue habari ya Uislamu. Usikatae kusoma ile article, usikatae kusoma ile literature, soma. Pale ndani katika every literature utapata kwamba kuna nini? Kuna habari za kusaidia. Ushanisikia vizuri? Sasa hii sio literature kama zingine. Hii ni kitabu ya Mungu, it's a revelation. Ni wahai, ni ufunuo wa Mungu. Mungu ameleta ufunuo huu kwa Nabii Muhammad. Muhammad atuambie sisi Mungu anataka nini kutoka kwetu. Kwa hiyo hii ni habari ya Mungu kutueleza sisi kwamba Mungu anataka nini kutoka kwa mwanadamu. Mwanadamu ajue. Sasa ukisoma kitabu kile ndio utajua, oh, Mungu ameniumba na sababu ya kuniumba ni hii. Kwa hiyo kwa sababu ameniumba na lengo yeye kuniumba ni hii, basi inahitaji mimi niishi kwa mwenendo huu. Mwenyewe unachagua njia ambayo Mungu anataka uende. Ushanifahamu?
Yeah.
Lakini ukikaa tu hivi hivi unakaa haujui mwelekeo, hujui kwa nini uko duniani. Sasa unakuwa unakaa kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, ushaona, bila mwelekeo. Na mwanadamu hafai kukaa hivyo. Mwanadamu anafaa kuwa na target, anafaa kuwa na lengo kila siku anapoamka. Ushanielewa vizuri rafiki yangu?
Kabisa.
Sasa habari za Muhammad nakupatia Qur'an mwalimu. Na unipe ile kitabu moja ile Hii ambayo iko na cover orange is Muhammad sallallahu alaihi wasallam the Spirit of Truth. Hii nataka nikupatie usome habari za Muhammad. Hii nakupea hizi vitabu mbili bure, go and read. Alafu sasa pale kuna namba ya simu utaona, ukiwa na maswali yoyote nipigie simu, ama unaweza ukanifikia kwa WhatsApp. Tunaongea. Mimi hata saa 8 ya usiku ukiamka uniulize maswali through WhatsApp, unataka kujua mambo ya dini, niko tayari kukufundisha maadamu nataka kujua mambo ya dini. Hiyo ni kazi yangu. Mimi huwa sioni tabu tena, nafurahi kabisa. Ushanipata vizuri rafiki yangu?
Kabisa.
Sasa nakupea kitabu ukasome upate kuelewa. Wewe hebu nieleze upande wako dini yako. Hii dini yako ambayo umesema unaenda kanisa gani umesema?
Full Gospel.
Full Gospel. Pale Full Gospel mnafundishwa nini ama mnasoma nini?
Mambo yenye tunafundishwa huko ni mingi sana.
Kwa mfano?
Na kuzaliwa kwa Yesu na hata kuumbwa kwa dunia hiyo before Christ.
Ndio. Ndio. Mama, habari yako? Usisimame mbali, karibu, iko kiti pale. Njoo karibu tu, nakaribisha. Mimi nataka saa hizi. Nataka saa hii ukae alafu ndio uende, usirudi. Kaa tu saa hii tuongee, sasa uende ukienda kabisa. Usiende huko uchoke tena urudi. Peni mama kiti hapo. Nyi watoto, pe mama kiti. Mama asichoke, karibu.
Tokeni hapo watoto.
Acha mama apite hapo. Aketi hapo. Karibu hapo mama. Usione taabu. Useme wewe ndio unachoka, utaenda kwa nyumba tena watoto waanze kusumbua, useme wacha mambo ya Mungu ikae. Sikiliza, pata faida uende. Haya rafiki yangu.
Yes.
Hii kwanza nakupatia. Hii inasoma ni habari ya Muhammad.
Asante.
Utaenda usome uelewe habari ya Muhammad. Hii Qur'an kwa Kiswahili peke yake, haina Kiarabu. Sasa ile utaamua kuwa Muislamu sasa tunakupea Kiarabu na tunakufundisha kuisoma. Hii ya kukusaidia wewe. Si leo umepata bahati, umepata. Ulikuwa unasema hujaona ama hujapata, sasa nimekupatia usipate sababu ya kusema sikuwahi soma Qur'ani. Leo shahidi kabisa.
Leo.
Sasa rafiki yangu, pale Full Gospel unafundishwa habari ya kuumba ulimwengu, kwamba iliumbwa na siku ngapi?
Yes. Yeah. 6.
Siku 6. Na Qur'ani pia inatufundisha kwamba mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu ameumba na siku 6. Patia wewe nikuoneshe. Qur'ani 10:3. Nataka tu mwenyewe uangalie. Nyinyi mmefundishwa kwamba dunia na mbingu imeumbwa kwa siku 6. Angalia sisi Qur'ani inafundisha nini? Qur'ani 10:3. Tuone kama Qur'ani inasema siku 7, siku 8, siku 9 ama ngapi? 10:3 Qur'ani. Twende.
Aya katika sura Yunus.
Ndio.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema mwalimu wangu, bila shaka
Ndio. Bila shaka, sikiliza Daniel, bila shaka Mola wenu
Mola wenu ni Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi
ni Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi. Twende.
katika siku sita.
Katika siku ngapi?
Sita.
Siku ngapi?
Sita mwalimu anayo.
Hebu mpatie Daniel. Oh, na Qur'ani inafundisha Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi?
6.
Iko tofauti?
Kuna tofauti.
Full Gospel mnafundishwa mtu wa kwanza ni nani?
Ati?
Full Gospel. Mungu aliumba watu, si ni kweli?
Yeah.
Sisi wote tumeumbwa na Mungu.
Yeah.
Lakini kuna ule mtu wa kwanza ambaye ameumbwa na Mungu kabisa na mkono yake, si ni kweli?
Kweli.
Huyo mtu anaitwa nani?
Adam.
Oh, kumbe Adam ndio mtu wa kwanza kulingana na nini?
Na Biblia.
Mpe huyo 2:34 Qur'ani.
2:34 ya Qur'ani.
Ndio.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Maandiko yanasema mwalimu 2:34.
Ndio.
Inasema. Na wakumbusha watu habari hii
Na wakumbushe watu habari hii.
tulipomwambia malaika,
Tulipowaambia malaika,
sujudieni Adam.
msujudieni Adam. Hebu anzia 30.
Inasema 30.
Ndio.
Wakumbushe watu habari hii
Wakumbushe watu habari hii. Mwenyezi Mungu ndo anasema kwa Qur'ani kwamba wakumbushe watu habari hii. Habari gani?
wakati Mola wako alipoambia malaika,
Wakati Mwenyezi Mungu alipoambia malaika,
mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi,
Mungu anasema analeta watu wengine kukaa katika ardhi. Twende.
nao ndio wanadamu.
Ndio.
Wakasema malaika, wataweka humo watakaofanya uharibifu Watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza.
Ndio. Malaika wakasema twende. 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 Hapa Mwenyezi Mungu ni wakati alipokuwa anataka kuumba Adam, anaambia malaika, mimi pale katika ardhi nimeweka miti, nimeweka wanyama, simba, ng'ombe, kondoo, samaki, kila kitu. Sasa anawaambia mimi naleta kiumbe kingine, bimaana kwamba huyu haiko katika ardhi na muumba sasa. Sasa wale malaika wanasema utaleta kule atakayeleta ufisadi. Twende mwalimu. Ndio.
Inasema utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa utakatifu wako.
Twende. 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 Twende.
Akasema Mwenyezi Mungu, hakika mimi nayajua msiyejua.
Akasema Mwenyezi Mungu, Twende.
Inasema na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote
Mungu akamuumba huyo mtu akamuita Adam na akamfundisha majina ya vitu mpe.
vyote anayo.
Kumbe sisi mtu wa kwanza kuumbwa kulingana na Qur'ani ni nani?
Adam.
Na nyinyi kwa Biblia ni nani?
Adam.
Kwa Qur'ani Mungu aliumba ardhi na mbingu na ardhi kwa siku ngapi?
6.
Na sisi Mungu ameumba kwa siku ngapi?
6.
Iko tofauti?
Hakuna.
Wacha nikuoneshe ingine. Kuna yule mtu alizaliwa na Mariamu, unamjua?
Yes.
Anaitwa nani? Mtoto wa Mariamu anaitwa nani? Hebu patia mama, mama anaweza jua kidogo. Usitoke, patia mama. Mama, habari gani? Weka mic hivi tumsikie. Habari gani?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mary.
Mary, Mkristo.
Yes.
Mimi naitwa Abbas, Muislamu. Sasa tushajuana. Kumbe unaitwa Mary eh? Mary kwa Biblia ni mama ya nani?
Yesu.
Oh. Kumbe Mary kwa Biblia ni mama ya Yesu eh? Asante. Kwa Kiswahili Mary kizungu, si ni kweli?
Yes.
Kiswahili Mary ni nani?
Mariam.
Mariamu. Kumbe Mariamu ndio mama ya Yesu eh?
Yes.
Kulingana na Biblia. Hebu mpatie huyo tuone kwa Qur'ani. 3:45 Qur'ani, twende.
3:45 kitabu ni Al-Karim.
Twende.
Baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Inasema mwalimu, kumbukeni waliposema malaika,
Ndio. Kumbukeni waliposema malaika, ewe nani?
ewe Mariamu, ewe Mariamu, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ewe Mariamu, twende. Twende. Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa tamko. Inasema mwalimu, bali kwa kutamkwa neno, neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
bali kwa tamko. Twende. La kukwambia zaa, Jina lake ni nani?
Jina lake Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Jina lake Isa mwana wa Mariamu. Mpe, mpe huyo mama Mary.
Anayo.
Kumbe pia Qur'ani inatuambia mama ya Yesu anaitwa nani?
Mariam.
Kuna tofauti?
Hakuna.
Kwa hiyo tunaona Qur'ani mtu wa kwanza ni Adamu. Qur'ani tunaona kwamba Mungu ameumba dunia na ardhi kwa siku 6. Qur'ani tunaona mama ya Yesu ni Mariamu. Qur'ani tunaona kwamba Yesu amezaliwa bila ya mwanaume. Si Biblia inafundisha hivyo?
Ndio.
Kwa nini unaenda kanisani na mimi msikitini kama vitabu vinafanana? Shida iko wapi? Kama hivi vitabu mbili inafundisha mafundisho sawa, mbona we kanisani mimi msikitini? Shida iko wapi?
Kulingana venye mimi najua,
Kulingana unavyojua
dini ni tofauti.
dini ni asante,
Tofauti. Lakini Bible ni same.
Bible ni same.
Tactics ndo tofauti.
Nini ni tofauti?
Tactics.
Tactics ndio tofauti.
Eh.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani ile practice ndio tofauti, si ndio? Lakini Biblia, Qur'ani inafanana katika mafundisho. Lakini sisi matendo yetu ndio nini?
Tofauti.
Tofauti. Asante. Ni nani ameleta utofauti wa matendo? Sababu kama Biblia inafundisha mtu wa kwanza Adamu, Biblia inafundisha kwamba Mungu ameumba ardhi kwa siku 6, Biblia inafundisha kwamba kuna malaika, Biblia inafundisha kwamba jina ya mama ya Yesu ni Mariamu. Inafundisha Qur'ani kama Mariamu hana baba, na Biblia inafundisha hivyo. Mafundisho yako sawa. Sasa tunapata kama haya vitabu viwili zinafanana, Wewe kulingana na wewe umetufundisha kwamba practice ama matendo ndiyo tofauti. Swali sasa, ni nani ambaye ameleta matendo tofauti? Nani aliyetuletea matendo tofauti?
Wahubiri.
Mahubiri.
Wahubiri.
Kwa hiyo wahubiri ndio wenye makosa, si ni kweli?
Ndio.
Mpe huyo 56 Isaia, nakubaliana na wewe 100%.
Kabisa. 100, 102.
Wanaopoteza leo watu duniani wahubiri kwa mafundisho tofauti. Lakini ukisoma hiyo Biblia, rafiki zangu, nataka kuambia Wakristo walioko hapa, sio lazima uisome Qur'an ukasilimu, ukaisoma Biblia ukaifuata, wewe unakuwa Muislamu direct.
Ndio hivyo sasa.
56 Isaia.
Habari wanayo mwalimu, kitabu ni cha Isaya.
Twende.
Maandiko ya Biblia kama anavyosema, yaliandikwa na watu waliongozwa na Roho wa Mungu.
Twende. Twende.
Inasema
Twende.
mwalimu, naliwatolea.
Hiyo ni 56.
Hii ni 56, kitabu ni cha Isaya.
Nenda Yeremia.
Ni tafute Yeremia. Kitabu cha Yeremia 56 inasema, shafika kitabu, inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndio. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Mpe mama.
Anayo.
Mpe. Umesikia habari hizo?
Ndio.
Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliofanyaje?
Potea.
Kondoo ni nani?
Sisi.
Ehe. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa kondoo waliofanyaje?
Potea.
Na nani aliwapoteza?
Wahubiri.
Hebu rudia pale, imetaja vizuri. Rudia tena.
Inasema wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Wachungaji wao wamewapoteza. Mpe.
Anayo.
Kumbe waliwapoteza ni nani?
Wachungaji.
Wachungaji, neno la Kiswahili, Kizungu ni nani?
Pastors.
Oho, kumbe pasta wamefanyaje?
Wamepoteza kondoo wao.
Ehe, mmoja wa kondoo wa pasta ni nani?
Mshirika.
Si wewe ni kondoo? Ama wewe si kondoo?
Ni kondoo.
Na mchungaji amefanyaje?
Amenipoteza.
Kwa hiyo sasa hivi umefanyaje? Umeona eh?
Eh.
Mtu aliyepotea siku ya mwisho anaenda wapi?
Jehanamu.
Unataka kwenda huko kwa sababu ya mchungaji?
Hapana.
Unaona eh? Sasa kama hutaki unafanya uamuzi. Unajua kwa nini mchungaji anakupoteza?
Ah.
Kwa sababu toa dada, toa ndugu, toa dada, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Mungu hapendi shilingi, Mungu anapenda noti. Wewe unatoa, wako biashara. Kila Sunday anakuletea mahubiri ya kupoteza, utoe sadaka. Mafundisho mazuri ya kufundishe. Mfano, wewe unaenda kanisani, mimi naenda msikitini, si ni kweli?
Ndio.
Wewe unasema dini yako Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Mkristo manake mfuasi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Sasa kama wewe ni mfuasi wa Yesu, inafaa ufuate Yesu mpaka alikokwenda. Kweli si kweli?
Kweli.
Yesu alikuwa anaenda wapi?
Mbinguni.
Alikuwa anaenda mbinguni. Hebu mpatie huyo tuone kama alikuwa anaenda mbinguni. 4:14 Luka.
Tunaingia katika Agano Jipya mwalimu.
Danieli, fuatilie mafundisho haya. Mimi nataka ukienda kwa nyumba umepata faida. Dada akienda kwa nyumba amepata faida. Nyinyi mmepotezwa na pasta. Biblia inasema, sio mimi. Kwa hiyo usiseme kwamba nimeenda kuongea na Sheikh Abbas akasema kwamba pasta unapoteza watu. Hapana. Ni Biblia inasema kwamba wachungaji wanapoteza kondoo. Nyinyi mmepotezwa na mapasta. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka. Wako biashara. Anakupea mafundisho ambayo ya kukupoteza tu. Anakufurahisha, ile ukweli anaficha, kwa sababu akwambia ukweli utahepa kanisa, na yeye anataka nini? Na ikishaingia yeye anakwambia toa, kwamba we tolea Mungu sadaka. Wewe ukitoa unajua unatolea matoleo Mungu. Hiyo matoleo ambayo kwamba unafikiri unatolea Mungu, ikifika Jumatatu gari ya G4S inaenda pale, inachukua hiyo pesa yote inapeleka bank. Ikifika bank inawekwa kwa account ya pastor. Sasa siku gani atakwambia ukweli na yeye anataka pesa? Ndio maana unaona leo Kenya wanatolewa ushuru. Leo kanisa Kenya zinatolewa ushuru. Hakuna msikiti hata moja inatoa tax, kwa sababu msikiti ni nyumba ya ibada ya Mungu. Huko hatuna mambo ya sijui toa sadaka. Sio taki mchezo hizo. Sadaka Waislamu tunatoa hata kushinda Wakristo. Lakini Waislamu wanatoaje sadaka?
Waislamu wanaangalia nani anafaa kupewa sadaka, ndio huyo anapewa. Hiyo ndio namna sisi tunatoa. Pata maskini, mpe sadaka, iende msaidie. Mtu ana njaa, mnunulie chakula, aende ashibe. Sio kwamba wewe unapatia pasta, pasta anaenda ananunua gari. Tena anakuambia toa sadaka utabarikiwa, utanunua gari. Yeye anangoja sadaka yako akanunue nayo gari, na wewe anakuambia toa utabarikiwa.
Wewe unaombewa.
Mbona yeye asingojee abarikiwe?
Pastor unamchangia, wewe unaombewa.
Unaona eh? Haya, twende mwalimu.
4:16.
Tuone pali Yesu alikuwa anaenda.
Maandiko ya Biblia kama alivyoandikwa na watu walioongozwa na Roho wa Bwana Mungu.
Ndio. Twende.
Yanasema 4:16 4.
Twende.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu anarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Twende.
Inasema naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio. Yesu alikuwa anafundisha katika masinagogi akitukuzwa na watu wote. Twende.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ndio. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato, siku ya Sabato, siku ya Sabato,
akaingia, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake anayo.
Mpe mama sasa. Mama. Kumbe Yesu siku ya Sabato aliingia katika nini?
Sinagogi.
Kumbe Yesu alikuwa anaendanga wapi?
Sinagogi.
Ikifika siku ya nini?
Sabato.
Asante. Wewe ikifika siku ya Jumapili unaenda wapi?
Kanisani.
Yesu ikifika siku ya Sabato anaenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
It's a place of worshiping.
Place of worship. Wewe unajua hata mababu zetu walikuwanga wanaendanga kwa miti kule msituni wana worship na wanasema it's a place of worship. Utakubaliana na hiyo definition kweli? Kwa sababu hata Illuminati they have their place of worship. So it's not just a place of worship. You must define it. Wapi specific place? Kwa sababu kuweka hivyo mwacha hanging. Wazee wengine wanaenda kuabudia chini ya miti, wengine kwa mapango. Ukienda kule Kakamega kuna mahali inaitwa Kakamega Forest, watu wanaingianga kule wanaabudia. Shanielewa? So hii sinagogi ni nini? Unajua?
Kwa kulingana na mimi ni kama sasa venye nyinyi mnaenda msikitini.
Ndio. Ni kama vile sisi tunaenda wapi?
Msikitini.
Ndio maana Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Asante. Kwa hiyo ufafanuzi umejaribu. Sasa mimi wacha tuangalie Biblia inatufafanulia ni nini. Si ni kweli? Walioandika Biblia watadanganya?
Hapana.
Waliongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Ehe. Mtu kama ameongozwa na Roho Mtakatifu anaweza danganya?
Hapana.
Anaweza kosea?
Hapana.
Tuoneshe maana ya sinagogi.
Wafasiri wa Biblia wa maneno magumu wanatufasiria sinagogi kwa kusema
Ndio. Twende. Wanasema sinagogi ni nini?
sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Mpe.
Anayo.
Mary. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Oh, kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Na mimi Muislamu naenda wapi?
Msikitini.
Kama nani? Naenda msikitini kama nani? Kama Yesu. Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Wewe unampinga Yesu ama unamfuata Yesu?
Namfuata Yesu.
Kama unamfuata Yesu unafaa uende wapi?
Msikitini.
Kama nani? Kama Waislamu. Kwa hiyo tukiangalia wanaomfuata Yesu ni Waislamu. Wakristo wanaenda kanisani, bimaana wanampinga Yesu. Wao wanaenda kanisani, Yesu alienda msikitini. Kwa sababu wameenda katika jengo tofauti na alikokuwa anaenda Yesu, wao wamempinga kwa kwenda sehemu tofauti na sehemu aliyokuwa anaabudia Yesu. Shanielewa vizuri?
Nimekuelewa, lakini
Lakini
hiyo msikitini sasa ni kama tu church.
ni kama nini?
There's no difference.
There's no difference. Uko sure?
Juu hapo msikitini si nyinyi mnaenda kusali.
Si unaenda kusali.
Na sisi tunaenda pale kanisani kuomba pia.
Sasa mnaenda kuomba.
Yeah.
Hebu nikuulize.
Ndio maana mbeleni nilikwambia tactics ni tofauti.
Ndio. Si, yani matendo ni tofauti.
Yeah.
Bimaana matendo ya Waislamu ni kwenda msikitini, kweli?
Ndio.
Na matendo ya Yesu ni kwenda msikitini, kweli?
Ndio.
Matendo ya Kristo ni kwenda kanisani, kweli?
Ndio.
Na matendo ya Yesu sio kwenda kanisani, kweli? Umeona eh? Yaani hiyo kimya inamaanisha ushaelewa. Ushaelewa kabisa. Sasa ili nikueleweshe zaidi, 11:17 wa Korintho wa kwanza. Hapo na kuelewesha zaidi. Hiyo kimya ushafahamu kitu. Sasa nazidi kukuelewesha. Wakorintho wa kwanza 11:17. Nataka mama akitoka hapa leo ameelewa fresh maandiko. Wakorintho wa kwanza 11:17. Twende.
11:17, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Twende.
Ndani ya Biblia maneno yaliandikwa kwa wino mweusi yanasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu, siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
Twende. Hey. Twende. Ndio. Katika kuagiza haya si wasifu, si wasifu ya kwamba unaona nyinyi mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
bali kwa hasara.
Hebu patie mama Mary.
Anayo.
Biblia inasema kuna watu wanakusanyika, haijataja ni nani. Inasema tu kuna watu wamekusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Imesema hivyo, haijasema?
Nimesema.
Imesema. Kwa hiyo tunaelewa kwamba kuna watu ambao wana mkutano wa hasara, si ni kweli?
Ndio.
Mkutano huo wa hasara unajua iko wapi? Ujui. Endelea tuone iko wapi. Twende mwalimu.
Inasema kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani,
Ndio. Kwanza mkusanyikapo wapi?
kanisani, kanisani, anayo.
Wapi? Hebu patia Mary. Mary. Kwa maana kwanza mkusanyikapo wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kwa hiyo inamaanisha mkutano huo wa hasara uko wapi?
Kanisani.
Kwa hiyo ukienda kanisani unaenda kutafuta nini? Menyamaza mara ya pili. Nani huyo? Njoo. Habari gani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eriko.
Mkituona hapa hivi sisi ni maskini wa viti huku, tupeni tu viti tafadhali.
Kristo. Eriko.
Tusaidie viti.
Aya, keti hapa Eriko. Nataka uketi hapa karibu uone maandiko. Keti hapo. Hebu huyo Mkristo pale mlete hapa. Njoo hapa.
Akaribie.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo, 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 njoo.
Keti hapa.
Bismillah.
Siogope. Nafikiri mnafuatilia mafundisho vizuri. Patia mama.
Haya, nayo.
Mama, mimi nimekufundisha kiwango kidogo, lakini kuna mengi ambayo ya kusoma na kujifundisha. Hakuna nabii alienda kanisani. Hakuna nabii aliwahi kwenda kanisani. Hata Yesu hakuwahi kwenda kanisani, wala kupita karibu na kanisa, wala kupita karibu na compound ya kanisa. Yesu hakufanya kitendo kama hicho. Tushaelewana? Kanisa ni nyinyi ndio mmekuja nayo mkatengeza miaka nyingi baada ya kutoka Yesu, mkaweka viti ndani ya kanisa. Yesu alitoa viti na meza nje ya hekalu ama hakutoa?
Alitoa, lakini alitoa kwa sababu watu walikuwa wanafanya biashara ndani. Sasa alikuwa anasema hii ni hekalu langu takatifu. Sasa hii ukiingia ndani kiroho,
Ngoja kidogo, subiri kwanza. Kwani wewe ukipata watu wanafanya pale biashara ni nyumba ya Mungu, utatoa watu wanaofanya biashara ama utatoa viti na meza?
hiyo ukienda kwa Ufunuo kabisa inamaanisha kwa tuseme msikiti ni mahali patakatifu.
Ndio.
Tukienda kindani kiroho.
Kiroho. Kiroho msikiti ni mahali patakatifu, si ndio? Na kanisa kiroho ni nini?
Ni patakatifu.
Una andiko la kuonesha maneno yako kama ni kweli? Kwa sababu Yesu hakuwahi ingia kanisani, hajawahi chungulia kanisa.
Hebu muoneshe 16:23 tuone kama takatifu Mathayo. Wewe angalia habari hizi. 16:18 Mathayo. Tuambie kama ni takatifu.
Haya. Aya 16.
Alafu sasa urudishie Daniel. Nafikiri Daniel atakuwa amepata maswali sahihi. Mrudishie Daniel, alafu mpatie huyu nimsalimie na huyu nimjue.
16.
Jamani Waislamu tuone kwa ishara mkono. Tuko wangapi Waislamu? Islam takbir. Takbir. Mashaallah. Hebu Wakristo waliohudhuria hapa tuwaone. Ni nyinyi tu. Twende 16:18 haraka haraka.
16 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Ndio. Hebu subiri.
Kuna nini kwani? Subiri kidogo. Oh. Haya.
Wewe unatoroka wewe? Eti hapo, acha uoga. Eti acha kuepa. Hata watoto wanasema unaepa, wanakuchekelea.
Imewaka.
Sasa
Mimi sijaelewa ilikuwaje kwani?
oje ina simu. Nilikuwa naunganisha hapa.
Ulikuwa umetoa? Unajua hii iko karibu kusima. Oh.
Basi.
Haya, mimi nataka nikupatie, nishakujazia gold.
Hapo imekuwaje? Iko sawa? Ya hiyo ni gani? Hii.
Itabidi tafuta extension eh.
Wote inaingia. Inaingia.
Aha. Hapa connect. Haya.
Haya, haya, sawa kabisa. Mwalimu, nisomee hiyo alafu nimwite mwalimu wangu Sheikh Moses hapa.
Naam. Unajua nilikuwa naangalia. Hatuwezi kaa bila pawa wajua.
16:18.
16 18 inasema kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo, Matthews.
Mathayo.
Huyu ndio mwandishi ambaye ameandika kitabu chake miaka 37 baada ya Yesu kupaa.
Aha. Inasema Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo.
Injili kama alivyoandika Mathayo katika 16:18 anasema hivi.
Anasema hivi,
Ndiyo, sikiliza mama Mary, ulisema kanisa ni pahali patakatifu. Sasa tunaangalia kwa kipengele cha Biblia kama inakubaliana maneno yako ama kama inapinga maneno yako. 16:18 Mathayo.
nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu. Mpatie Mary.
Anayo.
Mary, Yesu alikuanga na mwanafunzi anampenda anaitwa nani? Petero. Alikuwa na Petero akageuka akamwambia wewe ndiwe Petro, si ndio? Na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kwa sababu tafsiri ya Peter ni mwamba, si ni kweli? Ama jiwe, si ni kweli? Kwa hiyo Yesu akasema juu ya Petero atajenga nini? Atajenga kanisa, si ndio? Kwa hiyo tunafahamu kama kanisa imejengwa juu ya nani? Ya Petero, si ni kweli? Haya, mpe huyo. Teremka 28. 23.
Naam.
23 teremka.
Inasema mwalimu.
Ndio.
Akageuka akamwambia Petro,
Sasa tena Yesu anageuka anamwambia nani?
Petro, nenda nyuma yangu,
Ndio. Anamwambia Petro, nenda nyuma yangu.
nenda nyuma yangu, Shetani anayo.
Nenda nyuma yangu. Mpe mama Mary. Kumbe kanisa inajengwa juu ya nani? Petro. Na Yesu amemwita Petro nani? Shetani. Inamaanisha kwamba kanisa inajengwa juu ya nani? Umeona eh? Shetani mtakatifu.
Shaona mambo haya? Ndio maana unaona kanisa ya kwanza duniani inaitwa St. Peter's Square. Iko huko huko sijui nini basilica huko pande ya Rome. Yesu anahubiria Jerusalem, kanisa inaenda inatengezwa Roma huko. Na ikaitwa St. Peter's Square mpaka leo. Tushaelewana vizuri? Kwa hiyo kanisa inajengwa juu ya shetani, haiwezi ikawa takatifu. Ndio maana unaona Yesu katika uhai wake wote hajawahi ingia kanisani. Yesu hajawahi ingia kanisani. Si hilo tu, Yesu hajawahi pita karibu na kanisa, kwamba kanisa ile pale Yesu akapita hapa, katika maandishi hayapo. Wacha hiyo tu, Yesu hajawahi pita karibu na compound ya kanisa. Shanielewa vizuri? Kwa hiyo haikuwepo, lakini msikiti Yesu ameingia. Nani rafiki yangu? Karibu hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Huyu ashadungwa shindano, sasa anakuja hapa. Na akija kwa daktari, daktari anafanyaje? Anamtibu. Karibu sana rafiki yangu. Yesu hajapita kwa kanisa. Njoo tetea hilo andiko. Ingia pale na ingia hapo na mzigo wako. Ingia pale. Jamani, Yesu hajapita karibu na kanisa. Rafiki yetu amesikia jambo hilo limemkwaza, sasa anakuja kutetea kwamba Yesu alipita karibu na kanisa ama Yesu ameingia kanisani. Mpe maiki.
Tumepata mgeni.
Tumepata. Mimi napenda watu kama hao.
Ana nguvu kabisa.
Maana najua saa ingine ukitupa shindano lazima kuna wale nje tawadu. Hawa tunawatumia kufundisha, kuna wale wanaodungwa pale nje. Mwenyewe amejileta.
Ndio hivyo sasa.
Mpe maiki.
Anayo.
Rafiki yangu, habari gani?
Mzuri.
Keti tu, usio na wasiwasi. Keti tu chini. Rafiki yangu, keti chini. Waislamu, la ilaha, la ilaha. Haya, amekuja kutetea kanisa, na kama amekuja tunampatia fursa atetee, si ni kweli? Hapa tujakuja. Rafiki yangu, habari gani?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zadok Marco Mondi.
Zadok Mark Omondi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu kutoka Nyanza.
Ndio
Ukisikia jina Omondi, those are big names.
ndio.
Kanisa yako?
SDA.
SDA.
Ndio.
Wewe ni Seventh Day Adventist.
Mwadventista wa Sabato.
Asante. Nimesema Yesu hajawahi ingia kanisani. Ulinisikia vizuri?
Nilikuelewa.
Asante. Uko na andiko Yesu aliyoingia kanisani?
Niko nayo.
Haya, nipatie. Kumbe unakuanga nayo na mimi nimeitafuta miaka yote.
Kitu ya kwanza
Sio story kwanza andiko, alafu hiyo kitu ya kwanza ifuate andiko.
ndio.
Maana ukianza kwanza na story bila andiko, hiyo utakuwa unanipanga, unataka kuniingiza kwa box yako.
Na ndio maana nimeshika.
Sitaingia.
Na ndio maana niko na hii.
Nachotaka ni hili.
Ndio.
Nimesema hivi, hamna andiko duniani Yesu amewahi ingia kanisani.
Ndio. Ndio. Kanisa.
Sio hiyo tu, Yesu amepita karibu na compound ya kanisa, hamna andiko kama hilo. Nikakwambia, je, unalo? Umesema uko nayo. Kama uko nayo, ninalosubiri mimi pamoja na hao wote ni hilo andiko. Mama Mary tayari nishaharibu akili yake, sasa ishavurugika. Sasa nataka wewe utengeze akili yake irudi sawa kwa kuonesha kwamba kumbe Yesu kaingia kanisani. Maana yake andiko liko Yesu kaingia msikitini. Waislamu takbir. Andiko.
Sawa. Kuna mambo mawili ambayo nataka kuitetea, hiyo ya hekalu na hii ya Petro. Na ningeomba uniruhusu na ya Petro kwanza.
Subiri. Unataka kutetea andiko ama unataka kutuonesha Yesu ameingia kanisani? Kwa sababu mi nataka we read the same page.
Na
I want us to read the same script. My question is, je, kuna andiko Yesu amewahi ingia kanisani?
okay, Luke chapter 4 verse 16.
2:16. Haya, Yesu ameingia kanisani.
Amenirudisha kwa 4:16 Luka.
Haya.
Sasa nilikuwa nataka kufunika hii.
Mtu wangu Omondi.
Sasa mimi nakuuliza maswali, usiponipa mimi naita mwalimu wangu.
Haya, Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika
Ndio. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, siku ya Sabato, siku ya Sabato,
Sasa hapa naye
sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe.
Anayo.
Ndio hiyo.
Sasa ningependa uweze kututofautishia kati ya sinagogi na kanisa.
Kata sasa, wacha nitakuitishia mabox. Box.
Rafiki yangu, sasa wewe unaniuliza swali ama unajibu swali langu? Kwa sababu ili nitalijibu, lakini baada ya wewe kunionyesha kwamba Yesu ameingia kanisani. Hii tofauti tutaipata baada ya wewe kunionyesha kwamba Yesu ameingia kanisani. Andiko.
Sawa.
Ngoja kidogo, nataka tu uweke watu sawa, tusiconfuse watu. Uko na andiko Yesu ameingia kanisani,
Andiko linasema ya kwamba kama ilivyo kadri ya kama ilivyo desturi yake, alikuwa anaingia sinagogi.
desturi yake, aliingia wapi? Wapi? Asante.
Na hilo
Na subiri kidogo. Yesu kwa desturi alikuwa anaingia katika sinagogi.
sinagogi.
Tumesoma, tumeelewa, si ni kweli?
Ndio, ndio.
Sasa nataka Yesu desturi yake alikuwa anaingia kanisani.
Sasa sinagogi silipo kanisani?
Umetoa ufafanuzi huo wapi?
Eh?
Umetoa hiyo ufafanuzi wapi?
Sinagogi iko kanisani, yani ni mahali patakatifu pa wachungaji kusimama wakitetea neno la Mwenyezi Mungu. Sinagogi iko kanisani, yani mbele ni maeneo ambayo imetengwa mahali mbele ya waumini.
Oh, kwa hiyo sinagogi iko ndani ya kanisa, ni eneo ambayo imetengwa mbele ya waumini.
Ndio. Ya waumini.
Bi maana kwamba siku ya Jumamosi unapoenda kanisani, sawa,
Nimekata vibaya.
Ndio.
wewe umeketi hapa, pale mbele ndio sinagogi, si ndio?
Ndio. Ndio sinagogi. Ndio, ndio.
Oh, hebu patia ule mwalimu nionyeshe maana ya sinagogi. Nafikiri huyu kidogo alichelewa darasa, huyu ni late kama, manake kama hakuchelewa katika darasa asingepita hayo mapito, lakini ananionyesha kwamba yeye amechelewa class.
Sasa huyu ni msomi, huyu ni msomi mwalimu.
Watu wamewahi mapema darasa, yeye amechelewa. 4:14 Luka, twende.
4:14 Luka, maelezo.
Ndio hiyo maelezo yake, maana ya sinagogi.
Maelezo. Mwalimu wangu mtu ni msomi, ukiona majina za o heshimu kidogo.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi. Sinagogi, wacha nimwelekezee basi Biblia.
Hebu angalia sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe huyo, mpe.
Anayo.
Oh, Biblia imetufundisha sinagogi ni nini?
Hebu ngoja. Mwalimu, hapa hivi ninaona tumeingia kwa kamusi.
Hapo hivyo umeingia kwa nini?
Kwa kamusi.
Ehe.
Lakini sasa kwa hii Biblia hii nataka tutoke kwa kamusi.
Kwa hiyo Biblia tutoe wapi?
Tutoke kwa kamusi tukuje ndani ya Biblia yenyewe.
Alafu twende wapi? Subiri kidogo. Wewe uliponiambia kwamba sinagogi ni pale mbele ya kanisa, ulitoa wapi?
Eh?
Ulitoa wapi? Sinili. Yaani anaitoa kwa kamusi ndani ya kichwa yake.
Si ati sio kamusi ndani.
Subiri, tofauti ni hii. Tofauti ni wewe umetoa kwa kamusi ndani ya kichwa yako na mimi nimetoa kwa kamusi ya Biblia. Gani afadhali? Wewe unaweza fuata nani? Unaweza fuata kamusi iko ndani ya akili ya mtu ama kamusi ya Biblia?
Na si okay, sawa.
Ngoja kidogo, nataka uwe fair. Mimi najua watu, kamusi ya Biblia ni bora kuliko kamusi ya nini?
Naweza fuata kamusi ya Biblia. Ndio. Ya akili.
Ya akili.
Ndio.
Kamusi ya Biblia inafundisha kwamba sinagogi nini?
Na hiyo kamusi ya Biblia imetoka kwa akili ya mwandishi wa Biblia.
Ngoja kidogo, twende pole pole, twende pole pole. Hiyo kamusi ya Biblia imetoka kwa akili ya nini?
Ya mwandishi wa Biblia.
Kwa hiyo mwandishi wa Biblia maneno ametoka katika nini?
Kwa akili yake
Kwa hiyo maneno kwa Biblia ni akili ya nani?
ya binadamu, na inafaa iwe ni akili ya binadamu akiongozwa na Mungu.
Waislamu, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Yaani leo tunafundishwa maneno ya Biblia ni akili ya nani? Mwanadamu. Yaani usitetee. Kuna wakati ukitaka kutetea sana unaharibu. Kama sasa hivi unajaribu kutetea, lakini badala ya kutetea ndio unaharibu mazingira.
Hakuna cha kuharibu.
Subiri. Sasa hawa unawatia katika shida. Shida ilikuwa kwamba sinagogi ni msikiti. Wewe umejaribu kutengeza, katika kutengeza yako umeleta ufafanuzi kwamba Biblia ni akili ya binadamu. Sasa umeharibu kila kitu.
We, naomba mwalimu, naomba unielewe.
Mwalimu.
Unajua wewe unielewi.
Sasa mimi sitakuelewa kwa sababu huende ikawa labda ufahamu wangu unaenda upande hii nasoma FM na wewe yako inasoma Midway, sio? Sasa nataka nikupatie mwalimu ambaye mnaweza mkaenda naye mkaelewana.
Sawa.
Nafikiri umefuatilia mafundisho, sio? Haya, kazi kwako.